Sabuni ya roho kutoka kwa Ustadh Shekhe wetu Shekhe Hussein Pocho kutoka katika ulezi wa Sahibul Maqam Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili. Sheikh Hussein, kwa heshima na taadhima tukuombe uje kwenye mimbar hii nzuri ili watu wa kuchukua wachukue vitu kwa uhakika. Naashiriwa na Imamu Mkuu Sheikh Abbas, mambo yaende huku huku inshallah.
الحمد لله الذي جعل الفرح بالمولد من أعمال البر والإحسان، وأشكره سبحانه وتعالى على أياديه وإحسانه ما خص منهما وفي كل شان، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد معدن الجود والإيمان، وعلى آله وأصحابه وكل من سار في درب الجنان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashekhe mliohudhuria na viongozi na wanafunzi wenzangu, tumekusanyika, tumehudhuria kwa ajili ya hiki kiwanja kitukufu kilichopendeza kwa nuru iliyokuwa tukufu na vile vile kilichopata nuru na kilichopata usafi kwa sababu ya kutajwa vitu vitukufu, akielezewa mtume wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka malaika wapo na sisi wamehudhuria. Bila shaka malaika wametanda mbawa zao kutoka chini mpaka juu. Bila shaka radhi za Mwenyezi Mungu zipo na sisi. Siyo maneno yangu, ni maneno ya Jalaluddin Imamu Suyuti katika kitabu chake Alwasail Sharhul Masail aliposema, ma min mahallin wala baitin wala masjidin quri'a fihi maulidun nabii sallallahu alayhi wasallam illa haffatuhumul malaikatu wa ammahumullahu ta'ala birrahmati waridwan. Ni maneno ya Imamu Suyuti. Miongoni mwa rehma na miongoni mwa khususia na miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadhara za Mtume, malaika wanatanda katika ile sehemu, akimaanisha kwamba hakuna sehemu yoyote, ikiwa nyumbani, ikiwa msikitini, ikiwa sehemu yoyote, hata kama sokoni, watu wakawa wamekusanyika na wakasoma maulidi ya Mtume Muhammad, isipokuwa hiyo sehemu malaika wanazunguka na zile mbawa zao, na sehemu hiyo vile vile rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inateremka. Huenda kwa sababu ya rehma hii ya Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu zinazoteremka, kwa mujibu wa Imamu Suyuti, tuliokuwa hatupatani tukapatana. Inawezekana kwa sababu ya rehma hii tuliokuwa wavivu wa ibada, inawezekana tukapata nafha na baraka na faidatul ilahia, mmiminiko wa baraka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata uchangamfu wa kumtii Mwenyezi Mungu na tukapata uchangamfu wa ibada. Hizi ni katika hususia ambazo kwamba zinazopatikana katika hadhara ya Mtume Muhammad, anapotajwa Mtume na pale yanapotajwa mazazi yake. Bwana mkubwa Ibnul Jauzi, nukuu ya siratu katika Siratul Halabia, yeye akasema moja katika hususia na faida zinazopatikana katika maulid, min khawasihi annahu amanun fi dhalika alami wa bushra ajilatin binaili albughyati walmarami. Maulidi yoyote yanaposomwa, ikiwa ndani, ikiwa nje, ikiwa barabarani, sababu ya yale maulidi amani inapatikana. Amani inapatikana katika nchi, sio katika Mtoro peke yake wala msikiti wa Mtoro. Amani inapatikana nchi nzima. Tunaomba amani, kumbe amani ipo katika maulidi nabii. Tunaomba amani, kumbe amani inapatikana katika hadhara ya Mtume Muhammad. Tunaomba amani, kumbe amani ipo katika kumswalia Mtume Muhammad.
Ibnul Qayyim anasema, angalia katika Siratul Halabiyya nukuu yake, sehemu yoyote maulidi yanaposomwa miongoni mwa khawasi zake kwenye hayo maulidi, basi amani inakuwa sababu ya kupatikana mpaka mwaka mzima, mpaka mwaka mwingine. Sio mimi ni Ibnul Qayyim al-Jauzi, ni mufassir, ni muhaddith, ni faqih, kila kitu amekusanya, na ni mwana wa chuoni na ni katika wanafunzi wa bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, kuonesha kwamba maulidi sio kitu cha mchezo wala sio kitu cha kudharau dharau, kuonesha kwamba maulidi watu walikuwa wanapata siri wakati huo, watu walikuwa wanabadilika kwa sababu ya maulidi ya Mtume Muhammad. Insha Allah, kikubwa na kinachotakiwa, Mtume alikuwa ni mwema na sisi tujitahidi tuwe wema, ili maulidi yatubadilishe na sisi tuwe wema. Mtume muda wote alikuwa ni mwema. Mtume alikuwa hana sifa ya kudharau. Mtume alikuwa hana sifa ya kejeli. Mtume alikuwa hana sifa ya kiburi. Mtume alikuwa hana sifa ya kujiona. Ukisoma katika hadithi Bukhari na Muslim, alikuja kijakazi mmoja mpaka kwa Mtume Muhammad. Huyu kijakazi alikuwa amechelewa nyumbani kwake. Alipokuwa amechelewa nyumbani kwake, akaona hakuna sehemu ya kunitetea isipokuwa niende kwa Mtume Muhammad, kwa sababu nikienda nyumbani kwa muda huu nimechelewa, bwana wangu anaweza akanifukuza kazi au anaweza akanipiga akanifanya jambo lolote. Akaenda kwa Mtume. Riwaya inasema in kanatil amatu la ta'khudhu bi yadi nabi sallallahu alayhi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at. Ndio kijakazi huyu alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kuna 1 2 3 4 5, naomba nipeleke nyumbani kwangu. Mtume akamwambia twende, kaa nyuma, mimi natangulia mbele. Mtume akatoka naye mguu kwa mguu, safari ya masafa marefu. Kulikuwepo kina Abubakar Siddiq, kulikuwepo kina Sayyidina Umar, kumal min as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwepo kina Bilal, wote walikuwepo, lakini Mtume akatoka yeye kama yeye, kuonesha kwamba hata kama utakuwa una nafasi, hata kama utakuwa wewe ni kiongozi, muda mwingine jichanganye, au muda mwingine onesha tafaul na tafaul kwa wenzako. Akatoka Mtume akatangulia, akaenda naye mpaka huko. Walipofika kule, ikawa sababu ya huyu kijakazi kuachwa huru kwa sababu ya kufika pale Mtume Muhammad. Muamala wa Mtume alikuwa mwema. Tukizungumza mwema, maana yake Mtume tangu anazaliwa ni mwema. Abdullah ibn Abbas anasema kwenye hadithi alipokea Imamu al-Baihaqi, alikuwa anamwambia Mtume, daani ila al-islami dukhulu anni ra'aytuka fil mahdi tunaghi al-qamara wa tushiru ilayhi haythuma tushiru ilayhi ma la. Faqala sallama kuntu uhaddithuhu wa yuhaddithuni wa kuntu asma'u wajbatahu hina yasjudu tahta al-arsh wa kanat tulhini. Abdullah ibn Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib anamwambia kilichonifanya mimi niingie katika Uislamu, tangia mwanzo wewe ulikuwa mwema, tangia upo katika mbeleko ile kile kitanda cha mtoto hivi analia nga nga nga, anasema kilichonifanya mimi nislimu, nilikuona unanyosha hivi kidole, yupo kwenye kitanda. Hadithi ipo katika Imam al-Baihaqi, angalia katika Al-Bidaya wa Nihaya, Ibn Kathir ameitaja. Ulikuwa unaashiria hivi kwenye mwezi ule, mwezi ukipeleka hivi mwezi unaenda huku, ukipeleka kushoto mwezi unaenda kushoto. Nilikuona wakati upo kichanga, haya mambo unayafanya tangia zamani mwema, afdalia kaipata tangu zamani, ubora tangia yupo katika kitanda. Mtume akamwambiaje? Sahihi, wala sio uongo. Nilikuwa ninazungumza na nilikuwa nafurahi na ule mwezi. Mwezi ulikuwa unanifurahisha. Analiwazwa na mwezi, yupo kichanga. Daraja hii si daraja ya mchezo. Yupo kichanga, analiwazwa na mwezi. Na sio hivyo, ulikuwa unanistarehesha, unanifurahisha. Mimi nilikuwa na majonzi, ninalia, na nilikuwa ninausikia mwezi unapoenda kusujudu chini ya arsh. Ndio huyo aliozaliwa, ulida masruran makhtunan maqtu'a surra. Riwaya Imam al-Baihaqi. Amezaliwa akiwa kashatairiwa kila kitu, kashakatwa kitovu tangia yupo katika tumboni mwa mama yake sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwema. Fitna zimejaa sasa hivi, hakuna kitakachonusuru, hakuna wala hakuna cha kushikamana nacho kama Mtume Muhammad. Sunna moja utakayofanya Mtume Muhammad ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Wala usione madhara wala usione shaka kumwambia mwanao au kumzoesha mwanao. Ukifika nyumbani ukivua nguo sema bismillah alladhi la ilaha illa hu. Ni daraja. Yaani inawezekana kwa wakati huu sunna zilivyopotea, ile sunna ndio ikawa sababu ya kumnyanyua mtu daraja za juu kabisa. Ni sunna ya Mtume Muhammad, hakuna chingine. Unaposema bismillah alladhi la ilaha illa hu, ukamfundisha mwanao sema bismillah alladhi la ilaha illa hu, ukivua nguo vijini vitoto vidogo vidogo havikuoni, wala majini wakubwa wakubwa hawakuoni. Unapochukua nguo yako ukatundika juu ukasema bismillahir rahmanir rahim, haichukuliwi nguo ikavaliwa na majini.
Unamlea mtoto, na ndio maana ukisoma kuna baadhi ya wale tangulia watu wema, utakuta mtu alikuwa anamwamsha mwanawe usiku saa 5, saa 6, saa 7, anamwacha analala saa 2, saa 3, ikifika saa 7, saa 8 anamwamsha, amka mwanangu, mdogo tu, miaka 5, miaka 6, amka. Akishaamka anamwambiaje? Kul ya Allah, sema ya Allah. Akisema mtoto ya Allah, kasema basi lala, analala, nimeondoka. Mtoto na miaka 5 na miaka 6 na miaka 7, akishakuja kukua huyo atakuwaje katika wema? Atakuwa ni daraja ya juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia kwa Sayyidatuna Fatima. Alipoingia akamkuta Sayyidina al-Hasan, akamkuta amevaa cheni ya silver. Mtume alipoingia fataghayyara wajhuhu, kana sallallahu alayhi wasallam idha surra istanara wajhuhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamar. Sifa yake alikuwa Mtume akifurahi uso wake unameremeta kama kipande cha mwezi anavong'aa sallallahu alayhi wasallam. Kabi anasema wa kunna naarifu dhalika, tulikuwa tunamjua lakini kwamba amekasirika, na akikasirika inaonekana ile athari ya ghadhabi kwenye uso wake. Alipoingia, alipomuona Sayyidina al-Hasan kaveshwa cheni na Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anhum, pale pale ukabadilika uso wake, fataghayyara wajhu, akageuza Mtume akarudi nyumbani. Fatima akamjua baba yake, kakasirika. Na nini kilichomkasirisha? Mwanangu nimemvesha cheni. Akachukua cheni akaitupa, alafu akamchukua mwanawe akarudi naye mpaka kena naye mpaka kwa Mtume. Alipoingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipomuona tu akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, amemuokoa na vitendo vya watu wa motoni. Ukimvesha mwanao kiduku, ukamnyoa kiduku, ukamvesha macheni, ukamvesha madudu gani, ndio unamlea hivyo, anakuwa hivyo hivyo. Wao walikuwa na himma katika kuwalea watoto wao ili waje kuwa wema. Ukisikia kwamba kuna swala inaitwa salatul ishraqi, ma min sala man salla salata subhi fi jamaa thumma qala yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shamsu thumma qama fa salla rak'atayn kutibat lahu ka'ajri hajjatin wa umra tammatin wa tammatin wa tammatin. Hii ni moja tu. Ukisikia Mtume anasema mtu ambaye kwamba ameswali baada ya swala alfajiri, riwaya tofauti, sawa sawa kama itakuwa umeswali msikitini, sawa sawa kama utakuwa umeswali jamaa, sawa sawa kama utakuwa umeswali nyumbani peke yako. Man salla salata subhi fi jamaatin, riwaya nyingine man salla salata subhi, hakuna jamaa, atakayeswali swala ya subhi alafu akakaa akasubiri mpaka jua lile likachomoza, akaswali rakaa mbili, akaswali rakaa mbili, anaandikiwa kama vile kafanya ibada ya hija na umra. Riwaya nyingine tamatin tamatin tamatin, iliyotimia. Hadithi sahihi katika waliosahihisha Ibn al-Qayyim al-Jawzi wa ruwatuhu thiqat. Angalia kitabu Al-Matjar ar-Rabih. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wema. Mwenyezi Mungu asafishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu ajalie Muhammad, Mtume Muhammad awe katika majumba yetu. Wassalamu alaykum warahmatullah.